Hivi kichwa cha somo, chunga asili ya nguvu zako. Chunga asili ya nguvu zako. Sema tena amen. Kanisa sema amen. Chunga asili ya nini? Rudilia nisikie. Rudia tena kwa nguvu nisikie. Chunga asili ya nguvu zako. Hivi ngoja niulize swali. Ninapozungumza kwa chunga asili ya nguvu zako, yaani wewe unaelewa nini? Ninapozungumza chunga asili ya nguvu zako, unaelewa kitu gani? Ama unafahamu nini nikisema hichi kitu? Chunga asili ya nguvu. Chunga asili ya nguvu. Ninapozungumza kwenye asili ya nguvu, sizungumzii mambo ya mwili. Sizungumzii mambo ya mwili. Sizungumzii nguvu za mwili. Ninapozungumza kwa habari chunga asili ya nguvu zako, sizungumzi kwa habari ya mwili. Mwambie mwenzako, mtumishi azungumzi kwa habari ya mwili. Mwambie basi nisikie.
Mtumishi azungumzi kwa habari ya mwili.
Ninazungumza kwa habari ya roho. Mwambie anazungumza kwa habari ya roho.
Anazungumza kwa habari ya roho.
Kwa ninaposema chunga asili ya nguvu, ninazungumzia kwenye ulimwengu wa roho. Sema amen. Ninazungumzia mambo ya rohoni, kwa sababu nguvu za mwili, faida ya nguvu za mwili zinakusaidia wewe kufanya mambo yako ya kawaida, kufanya biashara, nguvu za mwili zinahitajika. Sema amina. Kwenda kulima, nguvu za mwili zinahitajika. Sema amen. Kufanya biashara, nguvu za mwili zinahitajika. Kwenda nyumbani kunahitajika nguvu za mwili. Unapotoka hapa kuelekea nyumbani, mwili ukiwa umelegea hauwezi kwenda. Mwili ukiwa una shida hauwezi kwenda. Kwa hiyo chochote unachokifanya kwenye maisha yako kinahitaji upate nguvu za mwili. Nguvu za mwili faida yake zinatusaidia kufanya mambo mbalimbali. Kama hauna nguvu za huu mwili, inamaanisha hata kuhubiri hapa mimi sitaweza. Sema amen. Kutoka wewe nyumbani kuja kanisani kama huna nguvu za mwili hautaweza. Sema amen. Lakini ninaposema chunga asili ya nguvu, ninazungumzia mambo ya rohoni. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Nasema ninaposema kwa habari ya chunga asili ya nguvu, shetani anachokihitaji kwako sio elimu ulionayo. Hana haja wakati mwingine na elimu yako. Hana haja na biashara unayoifanya wakati mwingine. Wakati mwingine shetani hana haja hata na hiyo pesa ulionayo. Shetani ana haja na asili ya nguvu zako. Asili ya nguvu ulionayo ndio inasababisha ufanikiwe kimaisha. Sema amina. Unafanikiwa kimaisha kulingana na ile asili ya nguvu iliyoko ndani yako. Ni nguvu gani inatenda kazi ndani yako? Ile nguvu ndio inasababisha wewe upige hatua. Ile nguvu ndio inasababisha maisha yako ya rohoni yaweze kuwa na mabadiliko. Ile nguvu ndio inasababisha vile vile huduma yako isonge mbele. Ile nguvu ndio inasababisha uchumi ukue. Ile nguvu iliyoko ndani yako ndio inasababisha biashara yako iwe na mabadiliko. Sema amina. Ndio maana nataka uchunge asili ya nguvu, sio nguvu za mwili. Mimi sizungumzii nguvu za mwili, nguvu za rohoni. Unajua watu ambao hawana maarifa ya Mungu wanajua hivi, kufanya kazi kwangu kwa bidii ndo kunasababisha mimi nifanikiwe. Kuna watu wana bidii alafu hawajawahi kufanikiwa. Wewe fuatilia, kuna watu wana bidii kazini, yani anafanya kazi mpaka masaa 24, lakini hata ile nafasi ya kuwa mfanyakazi bora kazini hajawahi kupewa, ila ana bidii. Lakini ile taji ya wewe bwana ni mfanyakazi bora hapewi. Lakini mbona anakaa mpaka saa 12? Lakini huyu mtu mbona anakesha na kufanya kazi za watu, lakini mbona maisha yake hayabadiliki? Kwa kinachosababisha mtu apige hatua kimaisha ni nguvu za rohoni. Ndio maana nasema chunga asili ya nini? Ya nguvu. Shetani anachokitafuta asili ya nguvu. Asili ya nguvu zako ndio inasababisha biashara.
Biashara ikue. Asili ya nguvu ulizonazo katika roho ndo inasababisha uchumi wako ukue. Asili ya nguvu ulizonazo katika roho ndizo zinasababisha maisha yako yabadilike. Kwa hiyo shetani anapokupiga vita, yeye anatafuta kujua huyu dada anafanikiwa, asili ya nguvu zake ni nini? Mbona hii huduma inaenda? Asili ya nguvu ya huyu mtumishi. Asili, ndio maana kuna ukikuta huduma kubwa ina watu wengi, kuna mtu anaweza akasema hivi, kuna nguvu anafanyaje? Kuna nguvu anafanyaje? Kuna nguvu anafanyaje? Ipi sasa ya mwili? Ni nguvu ya mwili kuwakokota watu kuwaleta kanisani? Aidha iwe ya Mungu ama isiwe ya Mungu, lakini hii nguvu inatenda kazi kwenye eneo gani? Kwenye ulimwengu wa roho. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Hivi unanielewa?
Amen.
Biblia inasemaje? Waefeso 3:20, ukiangalia pale utapata kapointi na kale kapointi kanaweza kakakusaidia. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote Tuyaombayo.
kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo.
Maana yake umeomba vitu vingi, umeomba Mungu akufanyie vitu vingi. Wakati mwingine kile ulichoomba hakijatokea. Umeomba Mungu akupe mume, kile ulichoomba hakijatokea. Umeomba Mungu akupe biashara, kile ulichoomba hakijatokea. Umeomba Mungu akupe kazi nzuri, kile ulichoomba hakijatokea. Maandiko yanasema atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo. Endelea.
Au tuyawazayo.
Ama tuyawazayo kwa kadiri ya nguvu.
Kadiri ya nguvu itendayo
Mungu anatenda kazi kwa kadiri ya ile nguvu iliyoko ndani yako. Utafanikiwa kibiashara kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Utafanikiwa kiuchumi kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Utafanikiwa kihuduma kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Sasa jiulize, ni nguvu ya namna gani inayotenda kazi ndani yako? Kama ni madhabahu ya asili ya kwenu, kama kuna nguvu ya asili ya kwenu ndio inatenda kazi ndani yako, my friend, hautakaa ufanikiwe. Utaomba sana na kuombewa sana, lakini hautapiga hatua. Ndio maana maandiko yanatuweka wazi, atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu. Kumbe kuna nguvu inayosababisha wewe ufanikiwe. Sema amina. Nguvu za mwilini zinakusaidia wewe kufanya kazi zako binafsi, kufanya mambo yako binafsi, lakini nguvu za rohoni zinakusaidia wewe kufanikiwa kiroho, wewe kupiga hatua kiroho, wewe kufanikiwa kimaisha. Kwa hiyo ukiona mtu kafanikiwa kimaisha, kuna nguvu inatenda kazi kwenye ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho kuna nguvu inatenda kazi ndani yake, na hiyo nguvu inasababisha uchumi wake unakuwa sawa, biashara inakuwa sawa, huduma inakuwa sawa, ndoa inakuwa sawa, kwa sababu kuna nguvu inatenda kazi. Kwa ile nguvu ni kama inasukuma yale mafanikio yaliyoko katika ulimwengu wa roho yaje tokea katika ulimwengu wa mwili. Kazi ya nguvu ulionayo inapushi yale mafanikio yaliyo katika ulimwengu wa roho, inayasukuma yale mafanikio katika ulimwengu wa roho yaweze kudhibitika, yaweze kutokea katika ulimwengu wa mwili. Sema amina. Nguvu za mwili hazikusaidii wewe ufanikiwe. Usije ukafikiria kwamba unafanikiwa eti kwa sababu mimi nafanya kazi sana. Hamna. Anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu kuliko yale tuyaombayo ama tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu. Inamaanisha nguvu iliyoko ndani yako ndo inakupa wewe hatua, au unakuwa kiroho kwa kadiri ya nguvu. Lile neno unalolipokea, mtu wa ndani anatiwa nguvu. Kwa hiyo yule mtu wa ndani akitiwa nguvu.
Yako. Sema amen.
Amina.
Kwa hiyo nguvu za rohoni zikiwa ni chache, na mafanikio yatakuwa nini? Machache. Nguvu za rohoni zikiwa ni chache, na wewe kufanikiwa kutakuwa ni kwa uchache. Kwa nini? Nguvu za rohoni. Kwa hiyo ukiona mtu anashambuliwa wakati mwingine na mapepo sana na nguvu za giza sana, nguvu za rohoni kwake ni chache. Sema amen. Kwa hiyo nguvu za rohoni zikiwa zikijaa kwenye maisha yako, utaona mabadiliko, kwa sababu ile nguvu ndiyo inapush, inayasukuma yale mafanikio yaliyo katika ulimwengu. Sema amen. Nguvu iliyoko ndani yako ni hazina, inalindwa. Inalindwa kwa njia gani? Wewe ni mtu wa kusoma neno. Nguvu inalindwa kwa njia gani? Nguvu inalindwa kwa njia gani? Narudia tena, nguvu inalindwa kwa njia gani? Cha kwanza kusoma neno. Cha pili wewe ni mtu wa kufunga. Cha pili wewe ni mtu wa kuomba. Nguvu iliyoko ndani yako ni hazina. Na kwa nini ni hazina? Itasababisha ufanikiwe, itasababisha maisha yako yabadilike. Lakini usipojua kuchunga asili ya nguvu zako, sawa, hauwezi kufanikiwa. Mwanga, naomba nikuulize, kitalindwa kwa maombi. Sema amen. Lakini ukishindwa kulinda hazina iliyoko ndani yako, atatokea adui. Maandiko yanasema mwivi aji ili aibe na kuharibu na kuchinja. Mimi nalikuja ili hawa watu wawe na uzima. Yesu anataka tuwe na uzima, ndani yako kuwe na uzima. Inamaanisha ile nguvu ndani yako, ile hazina ndani yako ikilindwa, kwa biashara yako itakuwa na uzima. Yaani chochote unafanya kitakuwa na uzima. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kuharibu ile nguvu iliyoko ndani yako, kwa sababu hajui ni gharama gani ulitumia ile nguvu ikawa iko ndani, hajui. Kwa hiyo chochote ambacho ni hazina kwako, shetani hawezi kujua ulitumia gharama gani hichi kitu kiko hapa. Ndio maana mtu chochote alichonacho anakilinda. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo hazina iliyoko ndani ya mtu, my friend, inalindwa. Sasa wewe kuwa ni mtu wa kuropoka ropoka, ukikaa kwenye vikao huna habari za Mungu, huna habari za watu. Ukienda wapi huna habari za Mungu, huna habari za watu. Ukienda kanisani huna habari za Mungu, huna habari za watu. Shauri yako. Hazina iliyoko ndani yako, shetani anatumia udhaifu wako, anasema hii hazina iliyoko ndani, huyu mama ni mtu mzuri, lakini sasa huyu dada ni muombaji, nitampataje? Mbona namtega hata wakati mwingine nimuingize kwenye ulevi, imeshindikana, nitampataje? Unakuta ni mlokole mzuri, yani akisimama hapa akiomba, yani unahisi mbingu inataka kuhamia duniani, lakini sasa ni mtu ambaye hana uwezo, hana nini, hana kifua, yani amepewa kuzungumza zungumza. Sasa shetani si anatafuta ile hazina iliyoko ndani yake, kwa hiyo amekupa wewe kuwa na maneno mengi, lakini wewe yale maneno mengi ulionayo wewe unajua ni kawaida, kumbe adui anaitafuta ile hazina. Akishaipata huwezi kuona tena mtu anayekufuatilia. Sema hivi. Ndio maana ukiangalia tajiri wakati ana utajiri wake, ana hazina yake, ana marafiki wengi, si ndio? Eh? Lakini wakati utajiri umeisha, unaona kuna rafiki hata anakuja kumtia moyo? Hamna. Matunda. Kinachosababisha mtu aje kwako, kuna kitu ameona na hicho kitu kinampa faida. Sikiliza, hauwezi ukaambatana na mtu ambaye hawezi kukupa faida kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu aliwahi kusema mahali penye mzoga ndipo watakapokusanyika tai. Maanake tai hawaendi mahali ambapo hakuna chakula. Popote kwenye chakula lazima utaona watu wanaenda, kwa sababu kuna kitu cha kuwasaidia, kuna kitu kinaweza kikabadilisha maisha yao ya kiroho. Lakini kama hakuna kitu, mtumishi ambaye hana kitu cha kubadilisha maisha ya watu ya kiroho, watu hawawezi kumfuata. Wanamfuata ili wakutane na nini? Ndio maana nikakuuliza, mti huo hapo barabarani unaweza ukapiga mawe ukasema hamna. Hata Yesu aliwahi kutembea akafika mahali akasikia njaa, akatazama mti mmoja hivi, akaona ule mti hauna matunda, akaulaani. Na alipoulaani ule mti ukakauka. Sasa una hazina gani ndani yako? Kwa sababu hazina inalindwa.
Ya nguvu ambayo Mungu ameweka ndani yako. Kwa ile nguvu itasukuma baraka zako kwenye ulimwengu wa roho zije kwenye ulimwengu wa mwili. Chunga asili 16. Biblia inasemaje? Nataka nikufundishe vitu vitakavyoweza kukusaidia.
Mstari wa kwanza. Samsoni akaenda Gaza,
Unaenda mpaka 22. Samsoni akaenda Gaza. Sikiliza kwa makini hiyo.
Akaona huko mwanamke kahaba,
Akaona huko mwanamke kahaba, Akaingia kwake.
akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya usiku kucha.
Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huku, wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji, wakanyamaza kimya Basi Samsoni akaenda Gaza. Hebu sema wewe kanisa, Samsoni akaenda Gaza.
Samsoni akaenda Gaza.
Alipoenda Gaza akaingia kwa nani?
Kwa mwanamke kahaba.
Jamani, mbona huwezi kusema? Au Biblia haijaandika nguvu ambayo haielezeki. Sema amen. Unaweza ikawa ni mfanyabiashara una nguvu ambayo haielezeki. Kwa hiyo unashangaa wafanyabiashara wanatoka mbali wanakuja kwako. Kuna watu wanakuja kukuomba ushauri kwa ajili ya biashara. Wewe unajiuliza ni nini? Mbona mimi nafanya tu biashara tu kawaida? Nguvu iliyoko ndani yako inavuta watu kutoka mbali. Nguvu iliyoko ndani yako inavuta watu mbalimbali kuja kwenye maisha yako. Ndio maana kuna baadhi ya wafanyabiashara walianza vizuri, lakini leo hawana biashara kabisa. Maana yake hawakujua namna ya kutunza ile asili ya nguvu walionayo katika roho. Tafuta ni nini? Asili ya nguvu ya huyu mtu ni nini? Delila alionyesha upendo kwa Samsoni. Kwa hiyo upendo aliyoonyeshwa Samsoni kutoka kwa Delila ndio ulimchanganya. Wakati mwingine labda hata Delila alikuwa anaenda kwa Samsoni amevaa kimini hivi. Ise Samsoni akiona miguu hivi tu anasema huyu mama nitamwambia kila kitu, nitamwambia. Sema amen. Wewe unafikiri adui akitaka kujua asili ya nguvu zako unafikiri ni kitu cha mchezo mchezo tu? Wewe unafikiri Delila alikuwa anamwendea Samsoni amevaa kama Bikira Maria? Amevaa mpaka huko ili asionekane. Alikuwa avaa hivyo. Wakati mwingine atamwachia kifua aone na maziwa yamekaaje, amna yale maziwa. Nataka adui kwa Samsoni nini? Anaonyesha upendo anaonyesha upendo kwa Samsoni, lakini ule ulikuwa sio upendo wa kawaida, ni upendo wa kuua ile nguvu iliyoko ndani yake. Kwa hiyo wakati mwingine adui anaweza akamtumia mtu akaingiza roho ya upendo kwa mtu, lakini yule mtu alipoingiza roho ya upendo kwa yule mtu, yule mtu akawa rafiki yako wa karibu, akawa anaonyesha kukupenda, anaonyesha wakati mwingine kukuhurumia, anaonyesha wakati mwingine kukutembelea. Tena kuna watu wanatembelewa na washirika maskini, hata nabii hajawahi kukanyaga kwako. Wewe fikiria, nabii hajaja kwako, huyo mshirika ana upendo gani na wewe? Ni mtumishi wako. Wale watu wanakuwa na upendo na wale watu wako tayari kuingia gharama kwa jambo lolote lile, ili ujue kwamba wako pamoja na wewe. Lakini wanachokitafuta ni nini? Asili ya huyu nguvu ya huyu mtu inatokana na nini? Wakishapata tu ile kitu, utakaowaone tena. Sema amina. Sema amina tena. Kwa hiyo Delila kufanya kazi ndogo. Sifikiri Delila alikuwa anaenda tu anacheka cheka. Biblia inasema Samsoni akabembelezwa. Kubembelezwa sio kubembelezwa tu niambie basi, yaani kubembelezwa. Upendo aliokuwa anaonyeshwa Samsoni haukuwa wa kawaida. Adui alikuwa anatafuta asili ya nguvu za Samsoni ni nini? Wewe ni mfanyabiashara, asili ya nguvu zako ni nini? Wewe ni mtu wa maombi sana, asili ya nguvu zako ni nini? Wewe ni mtu wa kanisani, asili ya nguvu zako ni nini? Umefanikiwa kwenye eneo la uchumi, asili ya nguvu ulionayo ni nini? Kwa hiyo wale waliokuwa wanataka kujua asili ya nguvu alionayo Samsoni wakamtumia mwanamke. Kwa nini walimtumia mwanamke? Udhaifu wa Samsoni ulikuwa kwenye hilo eneo. Kwa adui akatumia ule udhaifu wa Samsoni, na Wafilisti walipojua Samsoni udhaifu wake ni huu, Biblia inasema wakaenda kwa yule mwanamke wakamwambia, mbembeleze sana, lakini tupate kujua asili ya nguvu zake ni nini. Huyu mama kwenye biashara nasikia sio mtu wa kawaida, anatumia irizi au anatumia nguvu gani? Nimesema nguvu ulio nayo ndani yako, adui akiitaka anaingiza roho ya upendo kwa watu ambao sio sahihi, lakini lengo la adui ni nini? Ajue asili ya nguvu zako. Nikakwambia asili ya nguvu zako italindwa. Uwe ni mtu wa kusoma Biblia, uwe ni mtu wa maombi, kulinda hazina. Asili ya nguvu ulionayo ni hazina iko ndani yako, utailinda kwa njia gani? Nikakwambia uwe ni mtu wa kusoma Biblia, uwe ni mtu wa kusoma wa maombi sana, na uwe ni mtu ambaye sio muongeaji. Ukiwa muongeaji sana, pia adui atatumia udhaifu huo kuondoa ile hazina iliyoko ndani yako, akaingiza vitu vingine. Sema amina.
Amen.
Kanisa sema amina.
Amen.
Endelea chini mwanangu.
Na jinsi tutakavyoweza kumshinda.
Mbembeleze tujue asili ya nguvu zake na jinsi tutakavyoweza kumshinda. Sasa inategemea adui anataka akushinde kwenye eneo gani. Labda wewe ni mfanyabiashara, adui anataka kukushinda kwenye hilo eneo. Labda wewe ni mtumishi wa Mungu, adui anataka kukushinda kwenye hilo eneo. Labda wewe ni mwimbaji, adui anataka kukushinda kwenye hilo eneo. Anajua huyu dada akisimama akiimba ni kibali. Huyu dada akisimama akiimba watu wanaenda wanambariki. Huyu mtumishi akihubiri watu wanafunguliwa na watu wanapona. Kwa hiyo adui akiona vitu vya namna hiyo anaingiza roho ya upendo kwa watu ambao sio sahihi wa kuonyesha upendo, lakini lengo la shetani anahitaji kujua asili ya hii nguvu ambayo huyu mama anaitumia. Kwa nini anafanikiwa? Kwa nini anasonga mbele? Kwa nini watoto wake wanaenda shule na kazi yake haieleweke, lakini watoto wanasoma? Kwa nini huyu mtumishi tunaona kama anapiga hatua, na wakati sisi kwenye utumishi tuna miaka 20, tuna miaka 30? Mtumishi gani huyo? Ameanza utumishi juzi, leo tunamuona ana magari. Nini asili ya nguvu zake? Kwa hiyo adui anaingiza roho ya upendo kwa watu ambao sio sahihi, lakini lengo la shetani anataka kujua asili ya nguvu ulio nayo ndani yako. Je, ni nguvu ya Mungu? Na kama ni nguvu ya Mungu, ataizimaje ili kesho uwe ni mtu wa kawaida?
Amina.
Sema amina.
Amen.
Yangu isiende ni nguvu gani? Hii nguvu ulionayo inayosababisha uchumi wake uwe sawasawa na wakwangu usikae sawasawa, anatumia nguvu gani? Watoto wake wanasoma na wakwangu hawasomi. Hii nguvu ulionayo ndiyo tunataka kuijua. Ile anaambiwa Delila, mbembeleze, mbembeleze ili tupate kujua asili ya nguvu alionayo. Kwa hiyo wakaingiza roho ya upendo kwa Delila. Delila akamwonyesha Samsoni mapenzi ya kweli, lakini kilichokuwa kinahitajika kwa Samsoni, nguvu anayotumia. Nimesema kinachosababisha wewe ufanikiwe sio nguvu za mwili. Nguvu za mwili ni za kukusaidia tu uweze kuja kanisani. Una gari lako uweze kuliendesha. Hii spika nakwambia sogeza pale, unabeba kwa sababu una nguvu za mwili, unaweka pale. Nikikwambia deki kanisa, una nguvu za mwili, utachukua deki, utaingia kanisani, utaanza kudeki. Nguvu ni za mwili ni kwa ajili ya kukusaidia kwa ajili ya mahitaji, lakini mafanikio yanahitaji nguvu za roho. Hiyo ndio hazina, na hazina inalindwa.
Amen. Amen. Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa wala kukutesa mpaka akajua asili ya nguvu iliyoko ndani yako. Kwa hiyo ni nani atakayemweleza? Ni wewe. Wewe ndio utatoa siri kwamba mimi ndoa yangu iko hivi, mimi biashara yangu iko hivi, mimi kazi yangu iko hivi, mimi huduma yangu iko hivi, mimi kitu changu kiko hivi. Wewe utatoa siri. Ukishatoa siri, anakufunga alafu anakutesa. Endelea.
Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi saba ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu.
Samsoni akamwambiaje? Wakinifunga kwa kamba mbili saba ambazo hazijakauka bado, hapo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wengine.
Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamletea kamba mbichi mbichi saba zisizokauka,
Endelea. Wakamletea Delila hizo kamba mbichi saba, Kweli jamani, Nyakati, tukisema nyakati, yani we tayari umeshafungua. Nyakati wa pili, wa kwanza 28:9. Ehe. Ehe.
Nitasoma.
Ehe.
Nawe Sulemani, mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra.
Nawe Sulemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote Ehe. Na kuyatambua mawazo yote Ya fikra.
Ukimtafuta ataonekana, ataonekana.
Ukimtafuta Ataonekana.
Nawe ukimwacha atakutupa milele.
Nawe ukimwacha nawe atakutupa. Ndio maana unaona Samsoni alivyonyolewa, Biblia inasema Bwana akamwacha. Nguvu ilivyoondoka, Mungu alikuwa yuko mbali naye. Na Daudi anahusiwa, Sulemani anahusiwa na baba yake Daudi, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo na kwa nia ya kumkubali. Kwa hiyo ni lazima ifike mahali ujue Mungu ili ujue namna ya kulinda ile hazina iliyoko ndani yako. Soma Wafalme wa Pili, Nyakati wa Pili 15:2. Biblia inasemaje? Ukisoma Nyakati wa Pili 15:2, Mungu afungue, mwingine afungue Mika 7:5. Haya, soma Nyakati.
Naye akatoka, Naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, nisikieni, e Asa, na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nanyi, ukiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawaacha ninyi.
Eh? Naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia, isikieni e Asa, na Yuda wote na Benjamini, Bwana yu pamoja nawe ukiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, mkimwacha atawaacha ninyi. Yaani ukimtafuta Mungu ataonekana, lakini ukimwacha naye anakuacha. Sema amina. Mika 7:5. Biblia inasemaje? Hiyo maandiko naandika na kitu nataka ujue. Mika 7:5.
Msimwamini rafiki,
Kanisa msema usimwamini rafiki.
Msimwamini rafiki, Msimwamini rafiki.
Rudia tena. Sasa wewe umekutana na mtu tu kanisa. Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa siku ya leo. Umenipa neema, umenipa kibali, nimesimama tena mbele za uso wako. Ninaomba unirehemu, ninaomba unisamehe, ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unirehemu, ninaomba unisafishe. Kamata moyo. Sema ninaomba unirehemu, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye maisha yangu, kwenye moyo wangu. Mtu yoyote niliyemweka kwenye moyo akachukua nafasi kwenye moyo wangu, kumbe ni adui, alitafuta kujua asili ya nguvu iliyoko ndani yangu ili yaweze kuharibu maisha yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, rafiki yoyote, mtu yoyote aliyeonyesha upendo, aliyeonyesha upendo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, ili kutaka kujua asili ya nguvu niliyonayo, asili ya nguvu iliyoko ndani yangu kwa njia ya upendo. Bwana Yesu, na huyo mtu mwenyewe nikamuweka kwenye moyo, nikampa nafasi kwenye moyo wangu, na nilipompa nafasi kwenye moyo wangu, ile nguvu iliyoko ndani yangu akaiondoa, akaiondoa. Na alipoiondoa, maisha yangu ya kiroho yakaanza kuharibika. Na alipoiondoa, uchumi wangu, biashara zangu, kazi zangu, ndoa yangu, huduma yangu ikaanza kuharibika. Bwana Yesu, Bwana Yesu, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Ni kweli kabisa, kuna baadhi ya watu walionyesha upendo kwenye maisha yangu, nikajikuta nimetoa kila aina ya siri ambayo ilikuwa kwenye moyo wangu, na nilipotoa hiyo siri, hao watu wakayaharibu maisha yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, imeandikwa kila pando usilolipanda wewe litang'olewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mtu yoyote aliyoko kwenye moyo wangu, aliyoko kwenye moyo wangu, aliyekamata moyo wangu kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, na akasababisha maisha yangu ya kiroho yasiwe sawasawa, na akasababisha huduma yangu isiwe sawasawa, na akasababisha biashara yangu ikaharibika, uchumi wangu nikashuka viwango. Hey, Bwana Yesu, hey, Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, awe mwanamke au mwanaume, ninamng'oa leo kwenye moyo wangu, ninamng'oa leo kwenye moyo wangu. We mama, hata nisipokutaja jina, ninakuondoa kuanzia leo kwenye moyo wangu. Wewe baba uliyeteka moyo wangu kama vile Delila alivyoteka moyo wa Samsoni na alivyofanikiwa kuteka moyo wa Samsoni, hata ile nguvu iliyoko ndani ya Samsoni akaiondoa. Hey, Bwana Yesu, hey, Bwana Yesu, wewe mwanamke, wewe mwanamume ulioko ndani ya moyo wangu,